Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga sasa hivi wamefurika ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, watazamaji wangu, ni kwamba ndege ambayo ilikuwa imeubeba mwili wa Raila Amolo Odinga kutoka kule India tayari imeweza kuwasili, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, hivyo ndivyo taswira ya jinsi hali ilivyo sasa hivi ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Kwa kweli supporters wa Raila Amolo Odinga walikuwa wamekuja hapa ili waweze kuona na kuthibitisha kwa kweli kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayupo na sisi tena. Watazamaji, hapa umati wa watu ulikuwa ni mwingi sana kiasi ya kwamba hata ule mwili haukuweza kuonekana vizuri wakati ulikuwa unatolewa pale kwenye ile ndege na kupelekwa kwenye ile gari ambayo inaubeba mpaka kule Lee Funeral Home. Yaani wananchi wamefurika pale wakitaka kutazama lile sanduku ambalo limeubeba mwili wa Raila Amolo Odinga. Kuna vuta ni kuvuta ambayo imeshuhudiwa watazamaji wangu, ambapo sasa wale maofisa wa polisi ambao walikuwa pale Jomo Kenyatta International Airport siku ya leo wamekuwa na wakati mgumu kuwadhibiti hawa supporters wa Raila Amolo Odinga kwa sababu wamekuja kwa mpigo, wamekuja kwa wingi, hawajakuja kwa fujo mtazamaji wangu, lakini vile ambavyo wamekuja kwa idadi ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, sio ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na sio kule nje. Wote sasa hivi kumejaa supporters wa Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale ndani kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi wakati mwili wa Raila Amolo Odinga unaendelea kupokelewa, na baada ya hapa utakuwa unapelekwa moja kwa moja mpaka Lee Funeral Home, na ukitolewa Lee Funeral Home utapelekwa pale kwenye bunge la kitaifa ambapo utaenda kuwa viewed na wananchi. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The ODM fraternity, please, please allow Baba to move. Please.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Awali watazamaji wangu, pale nje kwenye ule uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kulikuwa na fujo ama ghasia ambayo ilikuwa imeanza kushuhudiwa, kwa sababu hawa supporters wa Raila Amolo Odinga walikuwa wanataka kuingia pale ndani kwa nguvu, walikuwa wanataka kuingia bila idhini, na kwa hivyo makabiliano yakatokea kati yao na maofisa wa polisi, lakini hatimaye maofisa wa polisi wameweza kuwadhibiti na wakaruhusiwa kuingia kule ndani bila kuzua fujo yoyote. Sasa ni confirmed watazamaji wangu ya kwamba Raila Amolo Odinga hayupo tena, ameiaga dunia. Wengi walitaka kuona sanduku lake waamini kweli Raila Amolo Odinga hayuko hai, na sasa imeweza kutendeka. Ni kilio na huzuni sasa hivi watazamaji wangu kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, ambapo maelfu na maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga walikuwa wamefika siku ya leo ili waweze kupokea ule mwili wake kwa heshima na kuhakikisha kwamba amepokelewa kwa njia ambayo ni ya amani, njia ambayo ni ya kumkaribisha legend, njia ambayo ni ya kumkaribisha kiongozi ambaye anatambulikana kwa uzuri wake ambao amekuwa akiwafanyia wananchi. Watazamaji, Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwa mengi ambayo ameyafanya hapa nchini Kenya. Amejaribu sana kuwa rais hapa nchini Kenya kwa zaidi ya mara 4, lakini hajawahi kufaulu. Lakini licha na hayo yote, watazamaji wangu, ni kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wananchi, ni mtetezi wa wanyonge, ni mtetezi wa watu ambao wamekuwa wakidhulumiwa ama wakinyanyaswa kwa njia moja ama nyingine na serikali ambazo zimekuwa uongozini. Raila Amolo Odinga amewahi kufungwa, Raila Amolo Odinga akateswa, Raila Amolo Odinga akapitia dhuluma na mateso chini ya serikali ambazo zilikuwa zinampinga yeye asilete mambo ya mabadiliko kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, na pia kupigania katiba mpya hapa nchini Kenya iweze kupatikana. Mambo mengi ambayo watazamaji wangu sisi tunayafurahia kuyafanya siku hii ya leo ni kutokana na juhudi ambazo zilifanywa na Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine ili kukomboa nchi ya Kenya ipate kuwa huru, nchi ya demokrasia na pia ikuwe na multiparty. Watazamaji, nakomea hapo, lakini msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Je, mwili wa Raila Amolo Odinga ukitoka hapo ukielekea kule Lee Funeral Home pamoja na kule kwenye bunge la kitaifa, hali itakuwa namna gani? Kwa sababu pia kule jijini Nairobi sasa, watazamaji wangu, maelfu ya supporters wake wako kule wanaosubiri ule mwili waweze kuushuhudia. Watazamaji, kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na maisha ya Raila Amolo Odinga, vile ambavyo amekuwa kwenye ulingo wa kisiasa, vile ambavyo amekuwa akiwatetea wananchi. Wewe mtazamaji, unamkumbuka Raila Amolo Odinga kwa lipi na amekusaidia vipi kama wewe Mkenya tangu uweze kumjua Raila Amolo Odinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.